Kusema ukweli nililala. Nimelala na sijajua nimetumia muda gani kwenye kulala, maana huwezi ukajua umetumia muda gani, maana nilikuwa sina saa, afu nimechoka vibaya sana.
Huna saa.
Ila sasa kilichonishtua katika usingizi wangu, nilisikia jogoo anawika. Niliposikia jogoo anawika, na nahisi yule alikuwa sio jogoo, yule alikuwa ni nyoka mkubwa ambaye nasikiaga historiaga kuna kuaga na nyoka anawikaga kama jogoo. Maana nilivyoamka pale, ni kila nikiangalia sioni nyumba, naona poli tu. Juu ukiangalia mawingu yaoni, msitu mkubwa.
Bokoboko atonyoka bokoboko wewe.
Hey, anaitwa Bokoboko eh?
Eh.
Okay, sawa sawa, ndio ndo anawekaga kama jogoo eh?
Kama jogoo eh.
Okay, sawa sawa, basi ndio itakuwa huyo huyo Bokoboko, sawa sawa. Basi bwana, nikaanza kutembea tena, nikatembea nikatembea nikatembea. Ukweli nisizidishe chumvi, lakini kutembea kwangu nilitembea kama hapa na hapa uwanja wa ndege, kama na wapi na stendi ya Magufuli na nadhania wapi inaitwa Mbezi nikatembea kama hapa na Mbezi.
Mbezi.
Kufika kama hapa na Mbezi polini hiyo, huku juu mawingu siyaoni. Kuna sehemu nikaona kinjia chembamba kingine kimeacha ile njia ambayo mimi ninayotembea ile. Nikakata mkono wa kulia, ukata mkono wa kulia, nikaona nyumba moja iko polini, iko peke yake, nyumba moja tu. Sasa ile nyumba mimi nikawa najiuliza, ile nyumba mbona hakuna majirani? Mbona sioni dalili za watoto wala sioni hata ile kama kuna wanakijiji wanakaa, nyumba iko peke yake. Lakini ni nyumba ya miti ambayo juu imeezekwa nyasi. Ikabidi mimi nikasogea kwenye ile nyumba. Unajua kwenye nyumba unakaaga binadamu. Nikasema okay, anyway, kitu chochote kitakachotokea inabidi mimi nimekubaliana na mazingira haya. Nikasogea hadi kwenye ile nyumba. Niliposogea kwenye ile nyumba nilimkuta bibi mmoja Makonde, ule Makonde wa kuchanja, ule Makonde Malaba, ameweka kinani hapa kimti, ina maana hapa, yani amejitoboa hapa, umeona eh?
Eh. Eh.
Amejitoboa yule, amejitoboa hapa. Sasa kama kamejitoboa hapa, afu huku amepiga zile chale zile, kweli kweli uko pamoja na mimi, chale zile kapiga chale yule bibi.
Chale yani.
Yule bibi ananiuliza, mjukuu wangu unaenda wapi? Umeona? Mimi wakati ananiuliza hilo swali nikamwambia bibi, kusema kweli mimi nilikuwa naelekea sehemu moja Beira, lakini njia nimepotea kutokana mimi sio mwenyeji. Bibi akaniambiaje, basi sikiliza, lakini aongei kama mimi, yeye anaongea kama Kimakonde kile.
Eh.
Mjukuu wangu chubili, Achumani atakuja atakuelekeza njia ya kwenda, lakini mchubili Achumani. Wakati huo huo bibi ananiambia nimsubiri huyo Asumani. Sasa mimi sasa nikawa nimekaa pale nilipokaa, kulikuwa na kisu kimoja kikubwa sana. Bibi alinisogezea sado moja ya lita 5 ya korosho zile ambazo hazijakaangwa. Ina maana nikate yale maganda ili nipate kifungua kinywa. Ukweli nilichukua korosho moja baada ya moja, lakini vile vile kile kisu ambacho nilichokuwa natumia nikapata akili, nikasema hapana, huyu Asumani atakuwa mtu wa aina gani? Eiza huyu bibi ananiambia kuhusu Asumani, mbona yeye yuko peke yake? Na je,